Mambo ya kampeni iko 2027. Baadaye, baada ya sisi kuongea, he gave us 500 million for the construction of Daraja Mbili market. Akaondoka, he gave us another 500 million ya stadium. Hii stadium ilikuwa ni kibanda tu, nataka kwamba tubadilishe. Hapa Nyambera last week Friday, a contractor amepeana ya 350 million. Saizi tunakwenda hapa na engineers, director Kena Kura, na nimeona wameogopa mpaka wamejenga pale chini. Sasa naambiwa kwamba wako na haraka sana, wataongojea. Sasa nimeenda huko nimepata wako wamesimama na ndege, wacha wapoe kidogo, naenda huko saizi. Nyanchwa, nikamuuliza rais, tafadhali nipe 10 kilometers. Akasema Simba, hiyo lazima ikuwe kwa budget, lakini wacha niangalie kwa voti yangu, I'll give you 5 kilometers hapo kanisani kote hapo. Therefore he gave us 350 ya kujenga barabara zote hapa Nyanchwa. Saizi sababu ya kuwa hawa wangwana wako hapa hapo Daraja Mbili mpaka hapa Kisii School, wanataka kupima waone kama wataweza weka flyover ya ku decongest the town. Sasa wacha niulize, mnataka nitusi yeye Kasongo, nitusi yeye Zakayo atupee, si ndio? Hiyo ndio mnataka? Hapana, for the time being muwanjanga alense atachelimo tolete ebintu. That is it. Ndalense nanchira nikurarande mne envelope aete iga toika 2027 tumaye kwanza gukwana amang'ana ande mogwancha boigo taete ntebega ekanisa. And for those young people who are here, for those young people who are here, we are prepared. Hii nilipokuja hapa, ile ukora ilikuwa hapa, including not limited to the level kwamba watu walikuwa wanaiba mpaka human organs hapa. Unapeleka mtu hospitalini, maajabu. Wacha niwache kwa sababu leo ni Sabato, lakini nataka niseme hivi, mimi kama gavana I must give direction for my people, na siwezi ogopa. As long as God is with me, as long as God amenipea uhai, nitahakikisha ile ambalo amenipa kazi ifanyike. Waadventista wa Sabato, mnakumbuka ni nini tunasimamia? Mnakumbuka ndugu yetu Maraga akiulizwa kwamba utafanya kazi wakati wa Sabato, akasema afadhali msinipe kazi, lakini ni muabudu Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio tunafanya. I want to promise, I don't know kama kuna pastor hapa. Pastor umeoa? Huyu ni Gen Z pastor. Umesoma wapi? Baraton. Bado hajaoa. Afadhali mtafutane na pastor akuombee. Hii biashara ya kufanya harusi, unafanya harusi, ushafanya harusi nyingi kwa manyumba za lodging, nyingine wapi? Sasa ukija hata ukiuliza kwamba pastor hubiria hawa watu, nami niko tayari kama kiongozi wao kuhakikisha kwamba tumemwabudu Mungu, tuone kama injili itafika mwisho, Yesu arudi, twende nyumbani. Kwa hivyo nataka niachie hapo, mnikubalie. Ningesema mengi ni kwa sababu ya hawa wageni. Siku nyingine nitakapokuja hapa, hizi choirs, wewe sasa bwana DG na DS panga, niko tayari na mimi niimbe, si ndio? Na mkumbuke mkuwe tayari mshike ID na kura, ndiposa tuhesabiwe. Ni sawa sawa? Asanteni sana maticha.
I'll give my contribution kidogo ya shilingi 200,000 mwanzie maneno. Asante. Asanteni na Mungu awabariki. Mkuwe na